Wandugu zangu, katika dunia hii kuna mambo yanayopita na ukijaribu kuyaifikiria ni vigumu kuyaelewa, lakini ndio hivyo dunia inatulazimisha, yaani tusielewe yanayopita katika dunia hii. Majuzijuzi hapa niliweza kuwawekea video na nikajaribu kuongelea kuhusu mzee mmoja ambaye alikuwa anaishi hapa Ulaya, alivyoamua yeye na mke wake kurudi nyumbani kwao huko Uganda, ambao walikuwa wameshaweka vitu vingi, walikuwa wamejenga na walikuwa na miradi ya kutosha. Huyo mzee ile siku ya kufika jioni yake walikuja kumuua yeye na mke wake. Niliweka hiyo video kwenye channel yangu ya YouTube. Mali zote zilibaki na yeye na mke wake wakaondoka. Hata kama watoto walibakia huku Ulaya, lakini wale watoto hawawezi kurudi tena kwenda kuchukua zile mali kule. Na sasa maajabu ya dunia hii haijamalizika, hapana. Kuna mzee mwingine ambao nitaweka picha yake hapa. Huyo mzee alikaa Canada muda wa miaka 48. Anafanya mambo yake huko, lakini alivyorudi nyumbani aliamua sasa kurudi Afrika. Alirudi yeye peke yake, bila kuku, bila bata, bila hata kitu chochote kile. Yaani amerudi yeye peke yake. Alivyofika huko watu walianza kumshangaa, wanamuuliza wa ndugu zake wa familia, umekaa Canada miaka 48, hakuna kitu umefanya. Hata hii nyumba unayokuja kukaa ni nyumba ya familia, ulikuwa unafanya nini Canada? Swali linakuja ndugu yangu, kama nimewaambia yule moja ambaye alitoka Ulaya aliwekeza nyumbani na alifika akauawa. Je, huyu mzee mwenye alienda alirudi nyumbani kwao baada ya miaka 48 Canada, alifanya kosa kurudi nyumbani bila kubeba kitu? Na wale watu wa nyumbani walikuwa wanategemea yeye afanye kitu gani? Na kama una mawazo ndugu yangu, weka hapo, nitaenda kukuwekea video ya mzee wetu uweze kumuona. Amerudi hana kitu chochote. Na kama na wewe umesapoti mawazo yake ya kurudi nyumbani bila kubeba hata kitu chochote, uweke maoni yako hapo ili tuweze kujua alifanya kosa wala hajakosea kurudi nyumbani bila kufanya kitu chochote. Asante sana na Mungu atenda kutubariki pale utakavyoweka mawazo yako hapo. Amena.